Mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar imepokea mashine maalum za kutambua chembechembe za mlipuko ambazo zitasaidia kumtambua mtu aliyebeba kitu ambacho kinaweza kulipuka pindi anapoingia nchini kupitia viwanja vya ndege vya Abeid Aman Karume. Akizungumza mara baada ya makabidhiano ya mashine hizo yaliyofanyika katika hoteli ya Park Hyatt mjini Unguja, mkurugenzi wa uwanja wa ndege wa Abeid Aman Karume amesema vifaa hivyo vitasaidia sana katika hali ya kuimarisha ulinzi na usalama kwa wageni wanapoingia katika nchi ya Zanzibar.
Leo tumekabidhiwa hizi mashine zinazoitwa EDT, Explosive Tracing Detectors. Ni mashine ambazo zinatumika kugundua milipuko tofauti. Zina uwezo wa kugundua aina mbalimbali ya milipuko. Kwa hivyo uwepo wa mashine hizi zitasaidia kugundua kama kutatokezea mtu yote olochukua, olowahi kuchukua, zitasaidia kumgundua kwamba huyo mtu aliwahi kutumia hiyo milipuko. Kwa hivyo kwetu sisi viwanja vya ndege ni kuzidisha ule umakini wa security ya uwanja. Hilo ndo kubwa lilokuwepo. Maana yake kwamba tunajenga uwezo au tunajenga uaminifu zaidi kwa mashirika ya ndege kuja kiwanjani kwetu, kwa sababu tayari washagundua kwamba tunavyo vifaa vya kisasa ambavyo vina uwezo wa kugundua milipuko, ambacho kitu ambacho siku za nyuma kilikuwa hakipo.
Kabla ya makabidhiano hayo, baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar walipata mafunzo ya jinsi gani wanaweza kutumia mashine hizo, na hapa wanaelezea jinsi walivyopokea mafunzo hayo.
Tumesomeshwa zaidi vipi vya kuimaintain hii equipment. Tumesomeshwa vipi unaifungua, unamruhusu operator aweze kutumia kwa siku. Lazima uisafishe yote kwa sababu isiwe na mchanganyiko wowote wa explosive kabla ya kutumia, na vifaa vyake vya kusafishia. Tumefahamishwa pia weekly maintenance na mpaka vitu vingine vya kubadilisha kila mwaka.
Kuweka ulinzi na usalama wa Zanzibar pamoja na uwanja wa ndege wa airport. Lakini tunataka niseme jambo moja, kifaa hichi tulikuwa tunacho na tulipata katika mwaka 2002 wakati wa September 11 ilipotokea, X-ray machine tatu zililetwa Zanzibar pamoja na hichi kifaa cha ETD machine ilikuwepo, lakini kutokana na miundombinu na kutoku maintain, kwa hiyo hichi kifaa kimeharibika kwa sasa, lakini sasa hivi tumepata kifaa hicho tena na tunaahidi kukitumia na kulinda ulinzi na usalama katika airport.